Serikali imetangaza gharama za kuunganishwa kwa umeme majumbani kutoka shilingi 27,000 za awali mpaka shilingi 300,000 kwa umbali wa mita 30. Tumetembelea maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam kukusanya maoni ya wananchi kwa upande wao jambo hili wanalionaje.
Kuhusiana na hiyo kupanda kwa gharama za umeme, kiukweli ni mzigo mkubwa sana kwa mlaji, kwa sababu walikuwa wamezoea, nyuma tulizoea shilingi 20,000 na ngapi, 27, lakini sasa hivi ni kama mara mbili au mara tatu yake. Alafu kuna kitu wameeleza pale kwamba inakwenda kwa mita, maana kipindi cha nyuma ilikuwa tu unapolipa haijalishi kwamba una umbali kiasi gani, lakini kwa sasa hivi kunakuwa na tatizo kwa sababu unakwenda kwa mita. Sasa jaribu kuwaza kama una mita ndefu utalipa kiasi gani? So utakuwa umelipa eneo kubwa, utakuwa umelipa amount kubwa sana. Kwa hiyo TANESCO wajaribu kuwaza tena, au serikali ambayo inahusika na mambo hayo ijaribu kuwaza tena jinsi gani wanaweza kuwapunguzia wananchi wao gharama.
Kutoka mpaka 27,000 mpaka 300,000, hela ndefu sana yani. Bora angepunguza ile 27,000 alafu then tulipe kwenye service, tunalipa pango la nyumba kwenye umeme, kwenye nani, kwenye luku. Bora ingekuwa baki 27 hiyo, kwa sababu 27 bei chini, wao watafidia kwa sababu nalipa kwenye pango. Mimi ndo maoni yangu kwa TANESCO.
Ila mi kwa hali ya sasa hivi naona bado hali ni ngumu sana. Kwa hiyo 27,000 ilikuwa ni nzuri, lakini kwa 300,000 au 600,000 naona ni bei kali sana, kwa sababu sasa hivi biashara zenyewe haziendi, maisha yameshuka chini. Kwa mimi mwenyewe hapo, ingawa sina nyumba, sina umeme kwangu, naona hiyo ni gharama kubwa sana. Kwa wangejitahidi tu wakae chini wapunguze hizo gharama.
Serikali wajaribu kupunguza kidogo, kwa sababu hali ya uchumi ya sasa hivi kidogo imekuwa ngumu, especially kwa maisha ya Mtanzania tunaoishi chini ya $1, hiyo inakuwa iko juu sana. Angalau wangepunguza hadi kiasi fulani hivi cha pesa, ili kwa kila Mtanzania aweze kujikimu na hiyo pesa ambayo itakuwa imewekwa, ikiwa 300,000 kutoka 27,000 mpaka 300,000 ni gepu kubwa sana, yaani kubwa mno kwa maisha ya Mtanzania, kwa sababu wengi tunaamini tunaishi maisha chini ya $1. Kwa sasa serikali ingetufikiria wananchi wake, japo ipunguze hata kidogo, au weke kima fulani ambacho naweza kaona kwamba kila Mtanzania anaweza akanufaika na huo mradi.
Hayo ndiyo baadhi ya maoni ya wananchi. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Joan Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.